Tuko hapa na wabunge wengi. Na tumesema hivi, tumesema serikali tutakayounda mwaka ujao hatutaanzia juu, tunaanzia chini, mahali mwananchi yuko, pale kwa mama mboga, pale kwa mtu ya wheelbarrow, pale kwa mtu ya mkokoteni, pale kwa makanga, pale kwa mtu wa bodaboda. Hapo ndio tutaweka pesa ya serikali, ndio tuondoe umaskini na tujenge Kenya ambayo inafaa Wakenya wote. Nyinyi mnakubaliana na mimi tutabadilisha? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka mjue hivi, kuna wengine wanataka kutudanganya, ati wanatuambia ati shida ni katiba, tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, ati wananchi watatosheka na vyeo ya wananchi. Nyinyi mnakubali? Nyinyi mnakubali? Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia ya kwamba ikibadilishwa katiba viongozi wapate vyeo, mgawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi, itakayolete kazi kwa mwananchi mdogo. Hapo ndipo tutakuwa tunabadilisha Kenya. Ama mnasemaje Nakuru? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie vile vile, ati sasa wanatuambia ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, muko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili? Hawa mahasla wako na time ya kufundishwa kitendawili? Mimi nataka niwaambie wale wanatushurutisha ati wanataka kupeleka Jubilee huko kwa kitendawili, sisi tunataka tuwaambie wananchi wako na changamoto nyingi. Tunataka sera ibadilishwe, biashara ipatikane. Tubadilishe sera, nafasi ya kazi ipatikane.